Ayuha nnasu ibadallah, ahlul ilmi akiwemo al-allama al-fahama faqih al-asr Abu Abdullah Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah ta'ala anatuhusia kunako masiku haya, anasema fa inni ahuthu ikhwani almuslimin, hakika mimi nawahimiza ndugu zangu Waislamu, ala iqtinami hadhihi alfursati alazima, wazitumie fursa hii tukufu, wa an yukthiru fi ashri dhilhijja, na wakithirishe katika siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, min al-a'mali as-salihah, watende matendo mema, ka qira'ati al-Qur'an ila akhir kalamih. Ayuha an-nas ibadallah, al-allama al-fahama faqih al-asr rahimahullah ta'ala anatuhusia tutumie fursa katika masiku haya yaliyopo katika mwezi huu ambao biidhnillah huenda ukaingia usiku wa leo, tutumie fursa kutenda matendo yaliyokuwa mema. Akayataja baadhi yake, akasema ka qiraati alqur'ani, kama vile kukisoma kitabu cha Allah, kuisoma Qur'an, kwa sababu kwenye kuisoma Qur'an kuna huda na nur, ndani yake kuna huda na kuna nur. Anasema Allah subhana, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu kisichokuwa na mashaka ndani yake, ni uongofu kwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kitabu hiki kuna mauidha. Ayuha nnas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Anasema subhana kwamba enyi watu, hakika yamekujieni mauidha kutoka kwa Mola wenu. Qur'ani ni mauidha, wa shifaa'un lima fi sudur, imekujieni ponyo ya maradhi yaliyopo katika vifua vyenu, ni ponyo ya maradhi ya nyoyo. Mwenye unafiki akisome kitabu cha Allah, mwenye kufru akisome kitabu cha Allah, mwenye maradhi ya hasad akisome kitabu cha Allah. Wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Ndio maana akausia al-Imam al-Uthaymin rahimahullah kwamba tukithirishe kusoma Qur'an katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na halikuwa hilo isipokuwa amesema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadith aliyotaja al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam kwamba amesema, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah atalipwa jema moja. Hilo ni jema moja amelifanya. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja atakalolifanya mmoja katika umma huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atalipwa kwa 10. Hii ni zawadi pekee ya umma huu wa Allah, wa umma huu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni zawadi kwa wao pekee. Halikuwahi kutokea hili kwa waliopita, waliotangulia nyuma yao, kwamba amefanya jambo jema akalipwa kwa 10, bali hili ni special kwa umma huu. La aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim, sisemi kwamba alif lam mim hii ni herufi moja, bali alif ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Haya ameyasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyotaja al-Imam Tirmidhi katika Jami'. Ayuha nasu ibadallah, akaendelea kuhusia al-Imam al-Uthaymin akasema, wadhikri bianwa'ih, na wahusia Waislamu watumie fursa ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja kufanya adhkar kwa sampuli zake. Na ameyasema hayo al-Imam rahimahullah kwa kujua kwake yaliyopo katika dhikrullah, yaliyopo katika dhikrullah. Ametaja hadith al-Imam Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah kutoka kwa as-sahabiyu al-jalil Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ala ukhbirukum bikhairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal-warqi wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu bala qala dhikru Allah ta'ala. Amesema Rasuli alayhi salatu wassalam katika hii hadith.
Kuambia masahaba, kuwaonesha fadla za dhikri, akasema ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, hivi nisikujuzeni nisikuambieni juu ya matendo yenu bora, wa azkaha inda malikikum, matakasifu mbele ya mfalme wenu, wa arfa'iha fi darajatikum, ambayo yatawainua nyinyi daraja, wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal warqi, hayo matendo ambayo mimi nitakujuzeni ni bora kwenu nyinyi kuliko kutoa sadaka dhahabu na fedha. Wa khairin lakum, hayo matendo ni bora zaidi kwenu nyinyi, min an talqaw aduwakum, kuliko nyinyi mkakutana na maadui zenu katika uwanja wa mapambano kwenye jihad fi sabilillah, fatadribu a'naqahum, mkawakata shingo zao, wayadribu a'naqakum, na wakawakata shingo zenu. Nisiwaambieni hayo mambo? Qalu bala, wakasema kwa nini ya Rasulullah, tujuze. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, dhikrullahi ta'ala, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko yote haya aliyoyataja alayhi salatu wassalam. Ndiyo maana al-Imam al-Uthaymin akatuhusia kwamba tufanye dhikri katika masiku haya, tukithirisha kufanya dhikr kwa aina zake. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mdhukuruni Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Anayetaka falah, anayetaka najah, falaha ina milango yake. Fa'atul buyuta min abwabiha, ziendeeni nyumba kupitia milango yake. Anayetaka falah, anayetaka saada fi dunya wal akhirah, alazimiane na dhikrullahi ta'ala. Anasema Allah subhana, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wanaume ambao wanakithirisha kumdhukuru Allah na wanawake ambao wanakithirisha kumdhukuru Allah, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala ameshawaandalia msamaha, kwa maana atawasamehe wenye kumdhukuru Allah. Ameshawaandalia msamaha wa ajran 'azima, na ujira uliokuwa mkubwa. Haya anasema Rabbuna, anasema Rabbuna ilahuna khaliquna, ambaye hakutuumba limujarradi aklin wa shurb, kwamba tuje tule na tunywe, bali ametuumba tuje tumdhukuru yeye subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, akaendelea al-Imam al-Uthaymeen rahimahullah kutuhusia katika aliyoyataja. Katika aliyoyataja anasema wasadaqa, na kutoa sadaka. Tukithirisha kutoa sadaka katika masiku haya, tujipinde katika ibada hii ya sadaka. Sadaka tutfi'u ghadab ar-rabb, kama ilivyokuja hadith, huzima ghadhabu za Mola. Sadaka huzima ghadhabu za Mola. Bali amesema Rasul alayhi salatu wassalam juu ya kutuhimiza kutoa sadaka, ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka anayoitoa mja haipunguzi chochote katika mali, haipunguzi chochote katika mali, bali ni shetani anawaghuri watu, shetani anawahofisha watu, shetani anawatia watu waswas. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Anasema Rabbuna subhana, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shetani anakuahidini ufakiri, kwamba kama una 10,000 ukitoa 2,000 zimepungua hizo, zimebaki 8. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shetani anakuahidini ufakiri, wa ya'murukum bil-fahsha, na anakuamrishani mabaya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidini kwa kutoa kwenu kwamba atakupeni msamaha na atakupeni fadhila subhanahu wa ta'ala. Angalia mwenyewe, angalia mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakubainishia njia. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Ayuha nasu ibadallah, akasema tena Rasul alayhi salatu wassalam katika kukuhimiza juu ya ibada ya sadaka, hususan katika masiku haya, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyib wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib wa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum muhrah. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hii hadith, Yeyote atakayetoa sadaka kwa kile alichokitoa sadaka kikawa kina kima na thamani ya kununua tende moja tu, hicho alichokitolea sadaka, mali yake, pesa yake ina thamani ya kununua au ni thamani na ni kima cha kununua tende moja, lakini sadaka yake iliyokuwa imetokamana na chumo zuri, sio chumo la haramu. Wala yakbalu Allahu illa tayyib, na Allah hapokei isipokuwa vizuri. Akasema Rasul, wa inna Allaha yataqabbaluha, Allah anakipokea hicho kidogo chako ulichokitoa kilichotokamana na nia nzuri, bali na chumo jema, anakipokea kwa mkono wake wa kuumeni, kisha anakilea na anakikuza kidogo kidogo, kumkuzia yule aliyekitoa, mithili ya yule ambaye anamkuza mwanandama wake. Na kwenye riwaya mwisho inakuja kuwa kubwa, hicho kidogo alichokitoa kinakuja kuwa kikubwa mfano wa mlima wa Uhudi. Haya akayasema Rasul alayhi salatu wassalam.